Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari the Boss Lady ndo tuko naye hapa. Kuna shabiki hapa bwana mmoja amejitokeza na Zari the Boss Lady inavyoonekana ni kwamba hajapenda kwa yeye bwana kuweza kumuuliza kitu kama hicho. Naona bwana Zari ameweza kuposti picha zake kama tatu kwenye akaunti yake Instagram, ambapo location inasoma ni huko Pretoria, South Africa, na akaja tu akaandika pale motivation moja kwenda kwa watu kwamba bwana wasikate tamaa katika maisha, kwa sababu watu wanaweza wakawa wamewawekea limit au boundaries za maisha yao au za mafanikio yao, lakini Mwenyezi Mungu bwana mipango yake au kazi zake waga ni za tofauti kabisa. Anasema kuna watu ambao wanaweza wakakuchukia wewe au wasisherekee pamoja na wewe just because tu kwamba umekuwa kimafanikio zaidi ya ile limit ambayo waliweza kukupatia au walioweza kuiseti kwa ajili yako, lakini wanashindwa kusahau au lakini wamesahau kwamba kazi za Mwenyezi Mungu waga ni za tofauti sana. Unaona bwana. So hicho ni kiujumbe ambacho kaweza kukiandika. Some people refuse to celebrate you because you have grown beyond the limit they gave or set for you. Anasema they forget God works differently. Akaweka emoji pale ya kunyosha mikono juu. Sasa kuna mmoja hapa ambaye anajiita Amoda amekuja na kumwambia kwamba shepu leo, shepu sioni shemeji. Akaweka emoji ya kukodoa, anamuulizia Zari Boss Lady, na tunafahamu Zari ni moja kati ya watu ambao wanapanikigi mapema sana. Kwa hiyo maana yake unapomuuliza maswali kama haya kidogo basi umejiandaa hata wewe kisaikolojia kwamba lolote atakalolijibu basi mimi niko tayari kulipokea. So anaulizia kwamba bwana shepu iko wapi mama la mama, leo mbona haionekani? Zari Boss Lady akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba ulipewa ubongo na macho basi vitumie vizuri. Ulipewa ubongo na macho basi vitumie vizuri. Nguo sio ya kubana. Yaani wakosa akili mnachosha. Yaani wakosa akili mnachosha. So hapa unaona umemuelewa nadhani. Anasema umepewa ubongo na macho basi vitumie vizuri. Nguo hii sio ya kubana. Anasema yani wakosa akili mnachosha. So manake angelivaa nguo ya kubana lile shape lingeonekana. Lakini sasa hivi amevaa nguo ambayo si ya kubana, manake shape lile kuonekana inakuwa ni kazi. Kwa sababu kwamba leo kalio lako hakuna. Yakaja akasema kwamba she is wearing a loose cardigan. Anasema what shape are you looking for? So hapo huyu amemwambia, anasema kwamba amevaa nguo ya kuachia. So manake hauwezi ukaona shape ambalo unalitaka. Yakaja akasema kwamba jealous is its peak. Kwamba anasema kwamba okay, jealous at its peak. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli ningelikuwa ni mimi ndo Zari Boss Lady. Anasema sorry, ningekujibu jibu baya sana. Yakaja akasema kwamba good comeback Africans, anasema we rest in heaven. Mwingine pia akaja akasema watu bwana, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Kwa sasa kwamba uliulizwa Lusaka upo sehemu gani, ukagoma kutujibu shabiki zako. Haya bwana. So huyu hapa amekuja na kumlalamikia Zari kwamba aliulizwa kipindi yuko Zambia kule kwamba yupo Lusaka sehemu gani, ili mashabiki zake aidha wakajoin naye wampe hai na nini, lakini Zari aligoma kuzungumza. Manake labda alikuwa kuja kule kwa ajili ya shughuli zake, kwa hiyo hawezi akasema labda niko sehemu fulani fulani, nenda tu labda utaenda kudisturb na vitu kama hivyo. So manake ndio maana aligoma kuzungumza. Yakaja akasema mkosa akili hujakosea. Yakaja akasema kwamba Zari kakuwekea kwenye friji kaangalie. Kwamba Zari kakuwekea kwenye friji kaangalie. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimependa ulivyojibu Zari Boss Lady, uko vizuri sana mama na mama. Huyo akaja akasema kwamba unfortunately your brain was pressed in that school just for the kwamba just for balance and not thinking. So huyu hapa anasema kwamba brain ya huyu jamaa iliwekwa kwenye hiyo skull, kwenye fuvu lake la kichwa, just for balance only, lakini sio kwa kujifikiria au kwa kufikiria. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema jamani, mbona sielewi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema umepoa sana lakini ni nzuri sana na upenda jamani, kwamba huu wimbo ni mzuri sana na upenda, lakini ndo hivyo tayari umeshapigwa copyright. Kwa sababu kwamba kweli kabisa haipo aisee, nimeenda kuhakikisha mwenyewe. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba ikirudi tena hewani naombeni jamani mtujulishe. Huyo akaja akasema kwamba kuleni chuma hicho. Kwa sababu kwamba Domo ndo alimshauri Jux, maana Jux hanaga hizo tabia za kukopi. Huyo akaja akasema haya ndo mambo niyapendayo sasa. So hapo unaweza kuona watu wameanza kumtupia lawama Diamond Platnumz kwamba bwana yeye ndo aliyemshauri Jux, kwa sababu Jux hanaga hivyo vitu vya kukopi kopi. Unaona bwana, so lawama zote zinaenda kwa Diamond Platnumz, na inawezekana sasa hivi wako pia wanashirikiana na Kim Kyando kuhakikisha kwamba bwana ule wimbo unarudi hewani. Yule jamaa ambaye anashughulikia mambo ya digital pale Wasafi. Yakaja akasema kwamba ndo haya mambo ni yapendayo sasa kuyasikia. Yakaja akasema kwamba ila jamani tumesha enjoy, hata kama wamefuta lakini tumeenjoy. Kwa sababu kwamba da, anasema wivu na watesa mashabiki wa Alikiba. Yakaja akasema kwamba aliyeibiwa sasa ni Harmorapa wa Tanzania. Kwamba bwana aliyeibiwa huo wimbo sio hata msanii mkubwa kutokea huko Kongo, watu wanasema ni Harmorapa wa Tanzania. Mwingine pia akaja akasema kwamba eti hapo wanatafuta ya kuiba. Okay. Yakaja akasema maisha mafupi ni simple. Huyu akaja akasema kwamba ya nini tuumizane roho wakati maisha mafupi ni simple. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo. Mwingine akaja akasema bado ipo bwana, update YouTube yako huenda inachelewesha taarifa.